Zile hekima na falsafa za ualimu na wabadilisha watoto katika hali tofauti tofauti. Tofauti na sisi tunaweza tukapita mitaani tukasema hata mtoto asitusikie sana, atakayethusikia mtu mzima, lakini mtoto akiwa mbele ya mwalimu wake, wanakuja tu watoto wetu siku nyumbani wanaimba tu, amkapo asubuhi tuwasalimu wazazi, shikamoo baba, shikamoo mama. Hii ndio tabia njema. Sasa nini maana yake? Maana yake kwamba tayari mtoto kafundishwa skuli na akifika nyumbani anafanya nini? Analitekeleza lile. Kwa hivyo ina maana Wizara ya Elimu ina nafasi kubwa ya kuweza kuleta mabadiliko katika masuala ya utamaduni. Kwa hiyo mimi nikushukuru katibu sana, na hii rai ya kukaa pamoja kwetu sisi ni mwafaka sana, na ndio maana tukaja. Sababu ya kukwambia kwamba tunaomba mkutano na wewe ni kwa sababu hii ya kutafuta mashirikiano ya pamoja ili tuweze kuleta mabadiliko katika swala zima la utamaduni wetu, na hasa katika kipengele cha maadili. Umesema katibu sana kwamba maadili yetu hayako, na ni kweli. Leo hii kila asubuhi ukiamka tu mawili.